Hello.
Hello, habari gani mwanadada?
Nzuri.
Waitu nani?
Naitwa Caroline.
Caroline.
Yeah.
Wacha niandike ili nisisahau. Caroline, naomba punguza sauti ya radio.
Hata karibu na redio. In fact nimetoka, niko mbali kiasi.
Lakini naisikia kwa mbali na inaleta interference.
Hapana, niko mahali penye pako silent. Na juu niko job, siko karibu na redio.
Lakini nasikia radio hapo nyuma. Anyway, Bi Caroline, unasema ulimfumania bwanako akiwa na mpango wa kando.
Yeah. Yeah, nilikuwa nimeenda job. Juu mi wanatoka mapema, niko na biashara, tulikuwa tunaishi Mombasa na yeye, and then nikatoka asubuhi mapema naenda job. Na katika job sikuwa nasikia mwili vizuri, nikaamua kurudi nyumbani.
Ukaamua urudi nyumbani.
Ya, kurudi nyumbani saa 6 nikapata bwanangu, nabisha mlango but afungui, nabisha nabisha but si kuongea. Na venye nilibisha akatoka nje akanifungulia mlango.
Akafungua mlango.
Kufunga hiyo mlango alikuwa amejifunga tawe. Haya, na mimi nilikuwa namuuliza kwani nabisha mlango na afungui kwa nini? Sasa mimi kuingia nikaenda straight kwa bed juu nilikuwa nasikia vibaya. Haya, kufika kwa bed nikapata mwanamke ako uchi, so nilidecide kutoka.
Wololo, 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 wololo. Yaani umeingia hivi na ukapata mwanadada mwingine akiwa uchi.
Yeah.
He?
Uchi, exactly uchi venye alizaliwa. Unajua venye nilibisha mlango si kutoa sauti. Yeye alisikia tu mtu ananoku mlango.
Hata labda alidhani ni mtu wa stima.
Yeah.
Ehe.
Msicheke tafadhali.
Tucheki dudi.
Yeah.
Ehe.
Huh?
Alafu ukamua ukafunga virago vyako ukaondoka immediately.
Yeah, sasa ningefanyaje? Yeah.
Na ukaenda nyumbani kwenyu ama ulienda wapi?
Nilienda nyumbani kwetu and then kuna best yangu mwenye nilikuwa na yeye, rafiki tu yangu msichana. Nikamwambia nitakuja hapo Kitengela tuishi na yeye nikitafuta kazi. Juu hii mi siwezi maisha ya Mombasa na mtu analeta wanawake kwa nyumba, hiyo sio poa. So nilidecide kwenda nyumbani nikakaa kidogo juu tulikosana January. Nikaenda nyumbani. From that time nikimpigia simu anakata, ashiki simu. So napata
Kwa hivyo kutoka uondoke pale nyumbani hamjawahi kuzungumza, ukipigia simu ashike simu yako.
ya ashiki simu yangu.
Anakata.
Sasa nilikaa mimi ndio mwenye makosa.
Unakaa ni kama wewe ndio mwenye makosa.
Yeah.
Na yeye mwenyewe hajawahi kukutafuta.
Hajai nitafuta but namfeel nampenda. Ndio maana nimetafuta nisaidie nipatanishe na yeye.
Caroline, how old are you?
Yeah. I'm 23 years old.
23 years old.
Yeah.
Na huyu jamaa na miaka mingapi?
Akona 28.
20?
8.
28.
Yes.
Na mulioana kwa muda gani ama mmeoana kwa muda gani?
Kwa miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Mulifunga harusi ya kanisa ama ilikuwa ni come we stay?
Tulienda kuona wazazi.
Mulienda kuona wazazi.
Yeah.
Alilipa mahari?
Bado hajalipia lakini alikuwa anajipanga.
Alikuwa anajipanga.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme wewe ulikuwa unaishi tu na huyu mwanamume come we stay.
Sio hivyo lakini alikuwa anajipanga kwenda.
Sasa Caroline, wewe umeingia kwa nyumba ukapata mume wako amefunga towel na kuna mwanadada ambako uchi pale kitandani.
Yeah, sasa ni hivi Magoti, ningefanyaje?
Ukaondoka ukaenda zako, unasema ha?
Ningefanyaje? Nilidecide kwenda but bado na feel in my heart.
Bado unamfeel, bado unamfeel in your heart.
Hello. Yeah, nampenda sasa, sioni njia nyingine. Yaani kama alikosea aombe tu msamaha kwangu turudiane.
Na umesema ukimpigia simu anakata simu yako.
Anakata simu yangu ashiki.
Kwa hivyo wewe unamfeel lakini yeye hakufeel.
Sasa sijui venye nataka kusikia maoni yake venye anasema tunaweza rudiana ama tuachane hivyo.
Ilifanyika lini?
Hii ilifanyika Januari, tulikosana Januari, mimi nikaenda nikabaki.
Okay.
Shikilia hapo, tunampigia simu sasa hivi ili tuweze kujua mambo yako vipi eh?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Anaitwa nani?
Anaitwa Fred.
Ken.
Fred.
Fred.
Fred. Yeah.
Okay, usikate simu, tunampigia baada ya muda sio mrefu. Kuendelea na maisha yao kama bibi na bwana.
Yamekuwa machungu ninayopitia, yamekuwa machungu ninayopitia, ewe Mungu wangu.
Hello.
Yeah.
Bwana Fred.
Yeah.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi. Sijui kama umewahi kusikia hilo jina Gidi. Mimi ni mtangazaji hapa Radio Jambo. Na niko na mwenzangu ambaye anaitwa Ghost. Na tunakupigia simu kwa sababu kuna mwanadada analia hapa kwamba anakupenda sana. Na anasema mulikosana na akaenda zake, lakini ana regret. Sijui kama unajua huyu mwanadada anaitwa Caroline. Unamjua, unamfahamu eh? Na anasema hujahata jaribu hata kumtafuta jamani, hata kama aliondoka. Kwa nini?
Unajua? Hii ilikuwa issue kidogo. Lakini unajua vile mtu anaweza kupata mkae chini. Na yeye mwenyewe vile alipata chenye alipata. Baadaye ilikuwa nimekosea, si kwa na
Ulikosea?
Najua chenye nilikosea.
Ilikuwa nini? Alifanya nini? Nini ilifanyika? Yaani nini ilitokea?
Unajua ilikuwa Mombasa. Yaani yeye mwenyewe alikuwa bibi yangu in short.
Bado ni bibi yako?
Sasa akiniambia bibi yangu na sijui mahali yako ako na nani.
Okay, kwa hivyo alikuwa bibi yako, endelea. Alafu
Sasa wakakuja mrembo mwingine alikuwa rafiki yake. Sasa alikuwa ananishida akinisumbua sumbua.
Ati kulikuwa na nani?
Alikuwa na rafiki yake mwingine hapo ananisumbua sumbua. Sasa ile ameenda job. Anakuja huko tunaanza kupiga mastori, mimi kitambo niende job yeye tunakaa pale.
Oh, kuna rafiki yake ambaye alikuwa na tuseme ni kama alikuwa anakutongoza. Wakati ameenda job yeye anakuja kwako.
Anakuja tu tunakaa.
Mnapiga piga story.
Tunapiga piga mastori huko.
Sasa ni story gani mnapiga na rafiki ya mke wako jamani ndugu yangu?
Sasa unajua ni ile tu watu ile mshindano wake tu.
Bei ya mbolea. Ama ni story gani unapiga na rafiki? Alafu ikafanyikaje?
Sasa kutoka hapo akakuja siku moja tu, ilikuwa Tuesday jioni tu. Vile kukuja alikuja ananiambia hebu nisaidie na 200 niende nichukue kitu kwa duka nitakurudishia. Sasa vile nilimpea hivyo, mimi sikuwa nadhani kama anaweza kuja tena. Kukaa hivi. Mwendo wa saa 2 hivi nasikia mtu anapisha mlango tena. Nashinda ni nani? Nilikuwa naona kama wife ndiye amekuja kutoka job. Jana nilikuwa naandaa chakula tu, sikuwa na haraka.
Okay, alafu nini katokea jamani? Fupisha story.
Sasa vile alikuja, akaanza story zingine akaniambia hii maisha ni lazima tusaidiane, hakuna njia nyingine. Kwani wewe mwenyewe si mwanaume kamili? Wewe unafikiria bibi yako ndio ako sawa peke yake?
Huyo mwanamke anakuambia hivyo.
Mimi nikakaa pale na najua ile majaribu ya wanawake tu. Nikamwambia wewe sawa, kitambo afike. Akakuwa alishamaliza hiyo mission. Baadaye akakuja akatupata.
Bahati mbaya mke wako akakuja akakufumania. Na baadaye mke wako akafunga virago na akaenda zake.
Hata kuongea.
Aliondoka tu na akaenda. Na kwa nini hujawahi kumpigia simu hata kumtafuta hivyo?
Sasa nikimpigia simu namba yenye alikuwa anatumia sio hiyo.
Alibadilisha. Anyway, kwa sababu ya muda yuko hapa kwa line, angependa kuongea na wewe. Bi Caroline. Hello Caroline. Caroline ametoka kwa line.
Mshangaa.
Caroline ametoweka kwa line, kwa hivyo itabidi tumtafute tena. Okay, Bwana Fred, eh? Shikilia hapo kidogo, tunatafuta Bi Caroline, eh? Haya, usikate. Okay, anyway, nafikiri kwamba itabidi niwatafute wote wawili tena kwa sababu nilikuwa natumia code moja pale. Na Caroline ametoweka kwa line ama amesikia vile huyu jamaa amefichua mambo mengine akaenda.
Si alikuwa job, nafikiri alikuwa amejiexcuse.
Bwana mle unafikiria mbali.
Kulingana na vile alikuwa ametueleza hapo awali.
Please enter your complete PIN number.
Anajiexcuse na tumemwambia ngoja hapa kwa line tumalizane na hii kesi yake. Si yeye ameleta kesi.
Kweli.
Kwa hivyo kama unasema ameji excuse tena jamani.
Thank you.
Hello.
We, mbona umekata simu Caroline?
Hapo sijakata, ni network. Na kwa nikiwasikiliza nilikuwa kwa line.
Okay, tafadhali usikate simu, usikate simu eh?
Yeah. Yeah.
Haya, wacha nipigie nani Fred.
Fred.
Ili kwa sababu ya Fred pia imekatika hapa. Lakini hizi ndo wachanga jamani, wana mambo mengine.
Please enter your complete PIN number.
Tuna changamoto.
Kwa hivyo msikilizaji, tunajaribu kumpata tena Bwana Fred ili waweze kuzungumza sasa, tumalize hii kesi kati yao na tuone kama wanaweza rudiana. Bwana Fred anasema ilikuwa ni majaribio tu. Hello Bwana Fred. Haya, wacha tuendelee na patanisho. Mke wako yuko kwa line, hebu ongea naye. Caroline.
Yes.
Ongea na Fred.
Hello Fred. Mambo.
Poa poa.
Mbona lakini kusipigia simu siku hizi hushiki?
Sasa mimi namba ya mjini siwezi shika shika hivyo.
Ni lazima tu nitumie hiyo namba. Juu sana na wewe hujaisaidia hata mtoto wako, hutaki kunicall na kama mimi ndio nilikosa mbona?
Hiyo wewe ukitoka huku ni tumeenda, wewe ulifunga virago badala ya kukaa chini tuongee, wewe ukaenda.
Yeah. Sasa tuongeaje na nilikupata na makosa?
Sawa, sikatai. Lakini hiyo ilikuwa issue kidogo ya kumalizia hapo, hiyo tumalize ishe, hiyo ni kitu ilikuwa ya kumaliza tu.
Yeah. Sasa kumaliza aje? How comes unaweza kuja na best yangu kwa nyumba mkazoeana mpaka mkaingizana box mnachukuana?
Hiyo ni kitu kidogo.
Eh?
Wewe hizo wachana na hizo maswali mingi.
Hiyo sio kitu kidogo. Hivi unajua siku hizi maisha ni ngumu eh? Na magonjwa huku duniani iko. So ukikuja kuchukua best yangu and then uonekane uko vibaya positive, utajuaje?
Wewe ni sawa.
Eh?
Hiyo maneno mingi achana nazo.
But tutakutana lini basi tuongee, turudiane please. Me, I still love you babe. I love you. Hata silali. In fact mtoto wako anakufikiria, anashinda akiniambia mom, where is my dad? Hmm?
Wewe fanya hivi. Simba ndikilea. Sawa tu naandika kwa radio kila mtu hata ananisikiza lakini ni sawa.
Ati? Sasa ni sawa aje? Kama wewe mwenyewe ushiki simu zangu nitafanyaje?
Basi wewe utanicall na namba uko nayo.
Yeah.
Alafu nikwambie vile utafanya.
Sawa basi. Leo ama siku gani?
Wewe ni wewe si namba yangu uko nayo?
Yeah.
Wewe utaniSMS uniambie ni fulani fulani, juu namba mgeni.
Yeah.
Kwangu inakuanga obvious sasa.
Na sahii uko wapi?
Sasa ni hapa Mlolongo.
Sawa basi.
Okay, Bwana Fred. Unajua vile wanaume wanatafuta wanawake wazuri kama huyu ambaye unaongea naye sasa.
Unasikia?
Unajua vile wanaume hii town wameteseka, wanatafuta mwanamke mzuri kama huyu ambaye unaongea naye hapa. Na bado unamfanyia mambo ambayo unamfanyia, unachukua rafiki yake wa dhati. Hata kama unasema ilikuwa ni majaribio. Wewe ulikosea sana. Hebu omba mke wako msamaha tusikie tafadhali.
Sawa, Caroline.
Yes.
Please fanya hivi.
Yes.
Wewe nisamee.
Yeah.
Alafu wewe ni SMS namba yenye nitakupata nayo.
Wewe Fred, nataka uombe msamaha vizuri tafadhali. Omba msamaha vizuri. Mambo ya namba ni baadaye. Omba msamaha tafadhali.
Sawa, yeye nimemwomba msamaha, yeye anisamee please, yeye sitarudia tena.
Wewe unajua unachukua ni kama ni mchezo na unaona una take advantage kwamba huyu mwanadada nakupenda sana. Na ndio maana hata vile alienda hatakushughulika kumpigia simu. Unasema atarudi tu.
Sawa, mimi nimemwomba msamaha, poleni. Sasa hiyo itaisha. Wewe waje yeye mwenyewe niko hapa Mlolongo. Kama ako within tutaonana.
Na huyo mwanadada mwingine bado unaongea naye?
Tumrudishe kwa nyumba? Hapana.
Are you sure?
100%.
Haya, Caroline.
Yes.
Umeridhika?
Yeah.
Kwa hivyo baada hapa mtaongea kwa simu eh?
Na tutaongea na yeye.
Hayo mengine mtamaliza baadaye eh?
Sawa.
Na wewe pia usijipendekeze sana, mwanamume atakudharau Bi Caroline eh? Weka breki kidogo kidogo tu.
Sawa.
Usiende sana pia. Unaweza enda sana akuchukue ni kama wewe ni wa kukubaliwa tu kila wakati.
Yeah. Sawa. Asante.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Nataka mwambie ni maneno ya mwisho matamu tukimaliza patanisho. Bwana Fred, ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Ile iko?
Ongea na mke wako jamani, Bwana Fred. Mwambie Caroline hivi na hivi na hivi.
Caroline,
Yes.
I really love you, sawa.
Okay.
Siwezi acha mtoto wangu ateseke. Wacha nitakujia mtoto hii na wewe pamoja mrudi nyumbani.
Yeah. Yeah.
Na hiyo maneno mengi yote iishe. Sawa, umeridhika?
Sawa basi. Sawa.
Okay.
Sawa, nimeomba pole.
Haya, Caroline.
Yeah.
Ambia Bwana Fred maneno si matamu sana ya mwisho.
Hello, Fred. Hello.
Yeah.
I love you.
I still love you, bye.
And then sasa tutaongea yote yenye imebakia. Bado nakufeel. Sawa.
Sawa.
Haya, kwaherini, asanteni sana na muwe na siku njema.
Yeah.
Sikia vile Fred anasema. Watoto wa siku hizi.
Dot com.
Ata naambiwa I love you, asema.